Ni mengi alafu muda ni mchache, tumeweza kuona namna ambavyo maisha ya bibie Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yakiwa katika misingi imara na mikakati iliyo bora zaidi. Najua wengi wao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa, na wengi wao wakasema kwa hiki ambacho kinachoendelea, Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kutambua namna ambavyo atakavyoweza kuwafanya waweze kuenjoy zaidi katika maisha yao. Najua kuna wengi watajiuliza maswali mengi juu ya haya ambayo yanayoendelea, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale ya kwamba kuna siri nyingi ambazo zipo katika familia hizi na kila mtu anatamani sana kuweza kuwafanya watu wengine waweze kuenjoy zaidi katika kila jambo ambalo wamekuwa wakipitia, na wengi wao wakawa wakizungumza ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo bibi Zuchu amekuwa akivipitia na kila mtu anatamani kuweza kuona ushujaa wake ukiwa katika misingi imara kama ambavyo alivyoweza kumvumilia bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka sasa. Basi ni vyema akaendelea kuvumilia zaidi kwenye hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Najua kuna wengi watajiuliza maswali mengi na kusema ya kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoendelea katika familia hii ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba Mama Dangote ana mapenzi ya dhati na bibi Zuchu na amemsihi sana aweze kuvumilia kila changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo katika ndoa yake yeye pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndo kama hivyo, na Mama Dangote anapambana sana kuweza kuirudisha hii ndoa kwa mara nyingine tena ili kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa kama ambavyo ilivyokuwa awali. Bwana, mambo ni mengi sana juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Mimi naomba nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada kwa upande wangu, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.